So, hi guys, welcome to yet another episode. Welcome to our channel. And of course, I am your cutest and the cutest presenter. Mimi ni mcute.
Hey, unawakunywa?
Eh?
Kwanza Kibabii.
Eh.
Ah, wasichana wanakufuata.
Da, da, Eh.
Maana kwa DM. Eh.
Usichome, usichome, usichome.
Yeah, sure.
So welcome to yet another episode. I am your very own, the cutest of the cutest, and of course the best of the best presenters, none other than Roland Juma. And I'm coming to you right away from the best of the best universities. We, kama ni kuna university?
Eh, it is there.
University gani?
Machakos University. Kuna Seku.
Inashinda inashinda hii.
Eh, si sana. Kibabii iko mbele.
Kibabii iko mbele.
Eh, iko mbele.
We imagine all these tallest buildings, yeah?
But with time tutaendelea ku advance.
Nitaendelea kwa advance. Kaza niko shika hii simu.
Exactly.
Shika microphone. So, karibu ndani ya show. I am today hosting my very good friend. Tumekuwa mabeshte kutoka kitambo. Nini ilifanya tukakuwa mabeshte by the way?
It's all about camera work. I remember tulikuwa kama first year.
Yeah.
Then tukapatana, ilikuwanga auditoriums.
Eh.
So tulikuwa mabeshte. Like no.
We.
No. No. Kasema hapana.
Eh.
Yeah, then tukakuwa mabeshte, CU, Christian Union. Yeah.
Okay, watu wangu tuna introduce kipengine ndani ya mashow yetu inaitwa kuconfirm Murima.
Murima ni nini kwanza?
Tuna confirm Murima, wewe usijali.
No, confirm to wenye wanaowatch Murima ni nini?
Bora usiguze Murima. Sasa hii Murima tuna confirm unasimama.
Na si sima.
Unasimama. Inabidi umesimama.
What is Murima first?
Wewe utasimama and viewers wetu watatuambia kama Murima. Okay, simama tuconfirm Murima.
Ah.
Simama. Alafu tunafanya audience yetu inacheka. Hebu simama. Simama. Sasa hii ni ndani ya show.
Hey.
Unajua I'm in control of this show.
Mhm.
So unasimama, then I will give you direction.
Mhm.
Okay.
Okay.
Simama.
Unashikanga mkono hivi then unaenda hivi.
Hiyo ni ya wapenzi. Wewe unageuka tu. Hiyo ni ya wapenzi. Ya kushika mkono ni ya wapenzi.
Oh, oh.
Sasa unageuka tu.
Eh,
Confirm Mrima.
hivi. Ama niende 180.
360. 360, enda 360.
Oh, pole pole, si ndio?
Pole pole tu. Kimadaha. Wewe watu mnareta aje hiyo mlima? Hiyo watu mna we mafisi mnareta aje hiyo mlima?
Ah, next time ataona mlima poa.
Eh?
Ataona mlima poa.
Eh.
Eh.
Okay, welcome to our show. That is always where we crack. Hapo hiyo sasa tuta introduce officially. Wanaume tutaanza kuconfirm ndevu lakini
Hey, wewe si naona ni emoji.
Mimi nimenyoa wewe.
Haya pa. Yako ni emoji bwana.
Eh.
Eh.
Ah. Okay, nini ilikutoa Kajiado by the way?
Hmm?
Wewe ni mtu ya Kajiado ama Machakos?
Machakos.
Machakos.
Yeah.
Yaani wewe ulitoka all the way from Machakos. Ukapita city gani? Nairobi City.
Nairobi, Nakuru.
Ukapita Eldoret City. Ndio ukakuja Bungoma City.
Yeah. Oh, yeah.
What was all that about by the way?
Ay, kwanza sikuwa najua Kibabii iko wapi. For me, okay, sikutamani kwenda like a university yenye iko karibu na nyumbani like Machakos ama Seku. Yeah, nisema okay, nimeitwa Kibabii iko mbali, about fare. Yeah. So nikasema it's okay Kibabii sijui, but then I love to go. Yeah.
Okay, wewe ukiwa tu shughuli shughuli zako high school, unasema mazee, mimi lazima nifike campus. Nini ilikuwa inakudrive? Ulikuwa unatamani upate nini campus?
Kama
Na okay, after umepata umeikosa. Ni nini hiyo?
kwanza kitu nilikuwa natamani ni kuja kambo nikuwe nayo ni freedom. High school sikuanga na freedom. Nili unakaziwa na mzazi, unatoka church, home, church, home, church, home, church, home, church, home. Yeah, freedom. Nimekuja nikapata hata hakuna iko, but then sasa kutumia na akili like itakuharibu tu. Yeah.
Okay, naona napenda camera work sana.
Yeah, I love it.
Maybe najua ukipenda maybe mahali umekaa kamera ziko. What is the background of this all this story? Camera work. Napenda camera work nini?
Okay, at first nilitiwa kuja kufanya journalism. So Sikuwa na passion vile, but then there's this one of my brother mwenye ako na studio huko CBD.
CBD Nairobi.
Yeah.
Inajiitaje? Tuiplug hapa.
Inaitwa Aronai Studios. Not Arona.
Aronai Studio. Tamwambia tutumie pesa ya nini?
Ukitaka.
Pesa ya marketing. Eh?
Yeah. So from that nikakuwa na ile passion. You know, my brother is doing this, so I can do it also. Nikakuwa na hiyo passion. Kitu ya kwanza, kama una passion you can't go far. Kama una passion na unataka ati kufanya ati anchoring ama nini ama camera work na una passion, you can go far.
Walai. Yeah, actually this girl aliniona kwa group ya nini ya Kibabii University Christian Union Media.
Yeah.
And of course I am the media giant, I was the media giant. And mi niko na confidence by the way. I am the media giant. Hata kama unajua media giant mwingine mlete mazee. And of course aka inbox, "Hi media giant," ama uli inbox aje?
No, I said I.
Ah, ulisema anaweza nitawaonyesha message.
Sikuongeza.
Ah, ulisema "Hi media giant."
No. Can you show the viewers now?
Simu ndo hii.
Right now.
Oh, nilirestart simu. Ah, nimesahau.
Ah, unaona excuse.
Nilirestart simu.
Okay.
Lakini uli inbox "Hi media giant," and nikasema "Hi to you beautiful.
Yeah, sure.
What do you want?" And you know, okay, above all akataka kujua camera work sana. And you know, I am a man of God and I see through the spiritual realm. Nikaona huyu msichana ndani ya ulimwengu wa kiroho anaenda mbali sana. Ama namna gani? Sema amen.
Amen.
So Dama, jione inakupelekaje?
For me, journalism is the course that I took. Inanipeleka poa, so I'm the technical part, like technical team. Siko kwa anchoring sana.
Wewe hutaki ukuwe kama nani Lulu na Rashid?
Na Rashid. Ah, hapana.
Hujambo mpenzi msikilizaji, kwenye taarifa zetu. Hutaki hiyo?
Hapana, mi nataka kuwa behind the cameras, like editing, camera work. You know, when I came to Kibabii, I realized that watu wa technical ni wanaume tu pekee. Like there was no lady mwenye ameshika kamera. So I was like, what if I be the first one to be a lady kwa kamera? So hiyo kitu ilinipeanga challenge in 1.1, nikakuwa tu ni ile tu niko shy. Then 1.2, nikasema no, I have to wake up. Then 2.1, now at least I can see some way. Yeah. Mbele kwema.
Sasa unaweza edit video vizuri.
Yeah, sure.
So guys, huyu dem ndiye anaenda kuedit hii video.
Okay.
So mkiona mtarate hiyo editing yake namna hii namna hii, bora msiguze mlima. Bora msiguze mlima. So venye jione inakupeleka unaona ukipiga paka masters.
Okay, my plans after fourth year, I just before fourth year nikuwe na studio yangu, like tu Mungu anijalie nikuwe na studio yangu. Yeah. After there I'll know what to do next.
Studio gani? Ya videography, ya photography?
Photography, obvious.
Ya photography.
Yeah.
So in short unataka kumajor sana photography. Unasikianga tu sijui what studio, RJ Media Photography, QT Photography.
Yeah. Yeah. Yeah, that one now.
So kuna hii narrative inaendelea sana. Oh, journalist hawana kazi. Oh, nini nini. Una taking aje hiyo story?
For me, I suggest scroll in the TikTok, Instagram, naona ati unaenda campus kufanya journalism, sijui what what, hakuna kazi. So I'm like, yeah, hiyo kitu, yeah, hakuna job, but then there are people out there wamemaliza shule, wamepata kazi. But for me, okay, let me talk about my part. Mi sitaki kuajiriwa, nataka nijiajiri. Sitaki kuajiriwa.
Wallahi, you see like this lady Mungai Eve.
Yeah.
Si Mungai Eve amefanya Jona. Director Trevor pia ni mtu ya Jona. Yeah. Hata presenter Kai pia ni mtu wa Jona. And these people unaona they are doing very well.
Yeah, sitaki kuajiriwa, I want nijiajiri. Yeah, I run my own things. Yeah.
That is good idea. Unaambia nini mtu ako form 4 na anataka "I want to be a journalist." Na anaambiwa sana, "Ah, usiende fanya journalism." Maybe hata mzazi anamwambia journalism haina kazi baba. Speak to that person.
So what I can tell him or her is that Okay, journalism is a nice course. Yeah, but lazima ukuwe na passion. Of course, nikupea lapi hapa na hauna ile passion, like, okay, let's say I'm training you, au unajua kuedit like audio, then I'm training you, hauna ile passion ya kutaka kujua. Of course, obviously you'll not get the skills about editing. So what I can tell them that journalism is a nice course. Yeah, you come with your passion and be ready to have the skills. Apart from passion, lazima ukuwe na skills because okay, naweza kuwa na passion ya kuwa camera woman, but then sina skills. Unaona? Yeah. Passion and skills.
Passion and skills.
Yeah.
Hebu presentia watu useme, "Hi guys, my name is Damaris." So umesema unafanya, "Hi guys, my name is Damaris."
Oh, hi guys, my name is Damaris Syombua. Yeah.
I want you to introduce a program.
A program.
Just whatever, okay. You are working for RJ Media. You are introducing a program, Story Yangu Maisha Yangu. Yeah.
Hi guys, I'm Damaris Syombua. Welcome again to another episode of my Story Yangu Maisha Yangu, and this is RJ Media.
Wow, rate that intro yenye amepiga. Okay, maybe very fast before we conclude this. Ushainama. Unajua wewe ni comrade. Yeah.
Hey. Hey, hey. We, I remember in 1.2, si ati sijui sikuwa na pesa ama nini. M-Pesa ilisoma zero. Ilikuwa I think 3 shillings. So at that moment sikuwa na shopping. Kitu yenye ilikuwa kwa nyumba ni sukari na unga ya chapo. So ilikuwanga kitu kama saa 5. We, nakwambia nikasikia hapana, mi siwezi lala hivyo. Nikachukua hiyo unga ya ngano, nikapika uji. Nikapika uji. We, na si ati sikuwa na mabeshte. By the way, niko na beshte mmoja, a girl, anaitwa Lucy.
Ndio huyu hapa, kuja kuja kuja.
Lucy, she's pursuing journalism also.
Kuja kuja utusalamie, kuja usalamie watu waambie. By the way, mmekuwa marafiki for how long?
Okay, I'm Lucy. Nilimeet Damaris tukiwa first year. What happened, tulikutana class, then niliuliza swali, ndio nimjue sasa. Niliuliza swali, nakumbuka tulikuwa tunafanya, sijui tulikuwa tunasoma class ya nini. Nikauliza swali nikajibu, then by that time nikasema, okay, akaniambia aniseme jina, nikasema jina yangu, nikasema naitwa Lucy Msenya. So huyo alikuwa ameketi mbele yangu, akageuka nyuma akaniambia, "Ah, you are a Kamba." Nikamwambia yes, mimi ni Mkamba.
By the way, hao watu wakipata nango nasikia tu holo holo holo.
Nikamwambia pia mimi ni Mkamba. Hapo ndo tulijuana, hivyo tu ndo tulikuwa marafiki. But then this is the only girlfriend, rafiki yangu wa kike tu peke yake, sina mwingine. Yeah.
Hebu tu confirm Mrima.
Hapana. Hapana.
Confirm watu Mrima.
Hello.
Confirm watu Mrima, Mrima, Mrima.
She can come over here.
Yeah.
Hapana, mimi niko sawa hapo.
Sawa, wetu huyu tunamleta kwa show next year, tunapiga na yeye. Asante, go back to your seat. Yeah.
So si ati sikuwa na mabeshte, I can approach them, nikule kwao. So nikasema acha tu nipike uji ya unga ya ngano. Si ati mahindi ama nini, ngano.
But wewe ni kama ulikuwa cool kid, mpaka unanunua unga ya ngano. Manu uko na unga ya ngano kwako? Luther, wewe uko na unga ya ngano kwako?
Yeah, so that was the
Ama mpishi ndiye hakuna.
Yeah, that was the worst experience. But then after, like, siku yenye ilikuwa inafuata, of course nikapata do.
Okay, maybe before.
Yeah. Yeah.
Hakukuwa na boyfriend wako?
Okay, I remember in 1.1, like, sikuwahi tamani kudate, but then 1.2 nikapatana na msee aka nice, tukapendana, but then tukaenda holiday. Hey.
So that's where the heartbreak comes in.
Hey.
So give us, how were you heartbroken?
Where? Okay. The guy, I know he is going to watch, ataenda kuangalia, but then, okay.
Handkerchief. Kuna handkerchief.
Nishapoa, nishapoa.
Yeah, endelea.
Yeah. So the guy akasema, okay, we were in love, like, tulikuwa na plans mob. So, according to their customs, like, okay, I'm a Kamba. I can't mention the tribe that he was because he's known. So, akasema, according to their customs, they can't marry from another tribe.
So akaniambia no waste, like hataki kuniharibia time yangu. Like Yeah, he is.
But that guy is a good guy.
I know he is. Okay, hata kama hakuniambia ukweli. In this era hakuna kuforce, hakuna kuforce. Kuna mtu anaenda hivi hivi, si unamwacha. There are so many guys over there, they are handsome.
Walai.
Yeah.
Like there is a guy. Manu, kuja, kuja, kuja Manu, kuja Manu, tuone kama viewers waseme wadi.
They are sad. Yeah, there are so many guys who are cute. Yeah, they can support your visions. Yeah. So the guy took a break hivyo, but we are still friends.
So in short, sahi uko soko.
Sai niko soko, siko soko. Yeah.
Oh yeah. Ako soko. Whistle blow.
Mwenye anataka namba yangu. Yeah, come for it.
Okay. Ama Manu kuje tuone kama tunaweza wamatchisha. Eh?
I want, by this, huwa si blue tick msee. Ukitaka kupata namba yangu ni 0707 90 72 20. By the just DM. Yeah.
Oh. Oh. Mnafanyangaje? Oh.
Wanafanyanga hivyo, si mimi. Yeah.
So, hata mimi sina story ingine. Ama kuna story una feel tumesahau?
Okay. Si kusema jina yangu, I'm Damaris Syombua ama Topaz. Yeah. Okay.
Na unapenda God sana by the way now. See you, see you.
Yeah.
Yeah, hata huko tuko na tuna serve na wewe Kibusu Media.
Yeah. Mi napenda Mungu sana sana. Like amenitoa mbali. For me to be in campus, okay, university. Ni Mungu tu. Yeah, si ni God tu.
Ni God. So tupe hiyo story haraka haraka in 2 minutes.
Ni Mungu tu.
Ilikuwaje?
For me? Hey, it was sad. It was sad even from the family.
Yeah, that's the story.
Yeah, I don't feel like sharing, but then ni Mungu tu. Yeah. Kufikia hapa ni Mungu tu, yeah.
Ni Mungu. Ni Mungu tu. Halala.
Also, if you want to know more about crypto, mambo na dollars, you can DM me.
Oh, so you do things related to online business.
Yeah, sure.
Ajira, by the way, nilikuona some points Ajira Club.
Yeah, I was there, but Ajira, you know, hapo sikupata pesa juu.
Ama kupata pesa. Ama waliguza mlima.
Sikupata pesa juu. You know, for Ajira, you have to apply for a job. So I tried once in Remotask, but then nikaambiwa you are near to get a job, but then you haven't qualified. So nikasema it's okay. From there nikasema okay, hiyo imekataa Ajira. So I decided to go into crypto. Yeah, where you hautumii pesa yako. In crypto you don't use your money. You just mine, you farm, then you claim, then you get dollars. For instance, there is No, I'm waiting for a project to be launched on 26th.
So sa hiyo umepata do?
That is Hamster Kombat. Yeah, you are waiting for it. Kama ni scam, I don't think it's a scam. It's another one called Blam, and najua hujui, si ndio? Najua hujui.
Unfortunately, I don't do things related to online business.
Ona siku yenye nitapata milioni 1 ndio utaamini.
Milioni 1, okay, kupata million, I can wish you well, but I am a victim who have ever been scammed.
Ndio utaamini. Yeah. Also me.
And I am never comfortable to share it unless I make it. And I'll be like, there is a nigga who once scammed me. He thought I won't make it. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Yeah.
Yeah.
Okay. Thank you very much for having good time with us. Thank you guys for joining. One word to our people.
So what I can tell you is what I can tell you guys to subscribe to our YouTube channel, that is RJ Media. Yeah, for more content, yeah.
Hujatuambia pia unafanya kazi na RJ Media. Unafanya nini? Una host show gani?
Oh, okay.
Nani anaweza kuja, anakupataje ndio mhost?
Okay. For me in this brand, I do an interview about story yangu, maisha yangu. My heart was broken. Yeah. For me, you can reach me if you have any story, yeah, you'd like to share. At least once I'll share my story.
Sasa nyinyi mnaona ni victim ya heartbreak. Yeah.
Yeah.
All right, thank you very much guys for joining us. Thank you very much for your love. We are currently at 600 subscribers. I am targeting 1,000 by the end of this month. And hope all will be well. Oh, thank you. Of course, the curest of the curest presenters, Roland Juma. This is Story Yangu Maisha Yangu. Thank you.
Make sure una subscribe kwa hii channel ya RJ